Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas amewataka viongozi kuhimiza malezi bora ya watoto ili kujilinda na mmomonyoko wa maadili uliopo kwenye jamii ya sasa unaotokana na kukosekana kwa misingi bora ya malezi. Kanali Laban amesema hayo katika mkutano mkuu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Ruvuma, ambapo amewataka viongozi kufundisha malezi bora ya watoto ikiwa ni pamoja na kuzingatia lishe bora kwa watoto.
Tusimamie maadili ya watoto wetu katika majumba yetu, na tusiwe watu wa kulalamika. Wakati mwingine tunalalamika, tunailalamikia serikali. Ni kweli serikali ina wajibu, lakini jukumu na mlezi wa kwanza wa maadili ni mzazi. Wengi na waona tunakwenda msikitini, lakini hatuendi na watoto wetu. Ni lini mtoto ataanza kuizoea dini? Lakini kuna wakati tunaenda na watoto wetu, hata watoto hatuwazoeshi kutoa sadaka. Na hata hiyo sadaka wakiitoa, wakati mwingine wanaitoa ile sadaka kama kuitupa. Kwa Ruvuma tunalo tatizo la watoto wengi kupelekwa shuleni. Alhamdulillah, mpaka sasa hivi uandikishaji umevuka 80%. Na katika zile 80% tumefikia bado tarehe 30 ndio mwisho. Ni waombe kama wazazi, kama walezi na kama viongozi kwenye jumuiya zetu, tuione kama ajenda ya kuwaomba waumini wetu kuhakikisha watoto wanaenda shule. La pili, tunalo tatizo la udumavu katika mkoa wetu, na sio dogo. Tatizo hilo ni kubwa, tunapambana nalo na tumeunda kamati ambayo kamati imehusisha mpaka na viongozi wa dini. Bahati mbaya zaidi ni kwamba tunakula chakula cha kushibisha matumbo, lakini vyakula vile vya makundi sita huwa hatuvipati.
Katika hatua nyingine, Kanali Laban ameagiza viongozi wa dini kulinda amani hasa wakati uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Ni waombe sana, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka ujao. Mahubiri yetu yasijikite aidha kwa imani zetu za kisiasa tulizonazo, lakini mbali. Sheikh Istambuli amesema kwamba kati ya sifa ambayo tunampelekea sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuishikilia amani. Tuhubiri kuhusu amani. Leo tunakusanyika hapa ni kwa sababu ya amani. Tunasema mbolea ipo ni kwa sababu ya amani. Tunasema tuna tatizo la sukari kwa sababu ya amani. Tunasema kuna tatizo kadha kadha kwa sababu ya amani. Niwaombe sana kwenye mahubiri yenu tumweke Mwenyezi Mungu mbele, atusimamie katika amani. Na tukishashirikiana wote tutaheshimiana, hatutadharauliana. Mengi haya yanatokea kwa sababu tu tunadharauliana, tunabezana, tunaona huyu hafai, mimi ndo naifaa, lakini ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombe tumpe heshima yake inayomstahili kiongozi wetu ambaye mufti ameona anafaa sasa kutuongoza Waislamu katika mkoa wa Ruvuma.
Naye kaimu Sheikh mkuu wa mkoa wa Ruvuma Sheikh Ramadhani Mwakilima amesema ili kuimarisha BAKWATA, viongozi wa ngazi zote wanapaswa kufuata taratibu za uongozi.
Nilichokikuta ofisini ni mazoea ya kiuongozi na sio uongozi wa kikatiba na ufanisi. Sasa mazoea kwenye wakati huu ambao mufti wetu ni Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana yameshapigwa marufuku, hayakubaliki tena mazoea. Sasa tunataka ufanisi na utendaji wa makusudi wa kila mmoja kwenye nafasi yake kwa mujibu wa katiba, kwenye BAKWATA ambayo yeye anaitumikia. Sisi ni watumishi wa BAKWATA na sio BAKWATA inatutumikia sisi. Kama tutashirikiana vizuri kwa hili tulilolisema kwa mgeni wetu maalum Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma kwamba inatoka ndani ya mioyo yenu, tutafika pahala ambapo BAKWATA yetu sio tu itaepukana na migogoro mkoa wa Ruvuma, lakini pia itakuwa na maendeleo chanya katika kufikia azma ya kweli ya nia njema alionayo Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana.
Ya kutaka kuona BAKWATA inashughulika kimaendeleo zaidi.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa BAKWATA Ruvuma wanasema migogoro imesababisha kudumaza maendeleo ya Uislamu mkoa wa Ruvuma, huku wakiwataka Waislamu kumuunga mkono Sheikh Ramadhani Mwakilima ambaye ndiyo kiongozi mpya wa BAKWATA mkoa wa Ruvuma.
Kwa migogoro yetu ambayo imetangulia, basi iwe ni sababu ya kumpata mja mwema ambaye ni kiongozi mwema. Kutokana na ile migogoro ya fitina tumempata, tusije tukampoteza. Lengo langu mimi ni hilo. Kwa wale wenyeji hilo wanalifahamu na bado tikisa vichwa kwamba hicho kitu kweli kipo. Hatukai miaka mitatu mwingine, miaka mitatu mwingine. Hawa watu si kwamba wao, yawezekana ni sisi tulioko chini ndio tunaowapatanisha hawa watu. Wewe ufai tu. Yawezekana basi ulipotoka kukaa kweli sio safi. Basi tutulie.
Sasa maadamu Mufti wa Tanzania amekuona wewe kwa hekima yako na maamuzi yako kwamba unatosha Songea mjini, unatosha mkoa wa Ruvuma, basi sisi tunasema Samia na watu tumesikia. Kama ni mapungufu yako Allah au yeye aliyekuteua anayajua, lakini sisi tunasema tutashirikiana na wewe usiku na mchana. Kama mimi niko mjini hapa, basi unapokosea usisite kuniita.
Yeye tusimshangae kwamba kwa nini mtoto awe shehe wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alionyesha hilo kwa Nabii Isa. Amemjalia akiwa nabii na yeye ndio akiwa tumboni mwa mama yake, itakuwa kwa yeye. Basi huyu mchukue ndio shehe wetu. Na yeye pia haswa kwake yeye asiseme mimi mtoto, basi akaanza kuendelea na mambo ya kitoto. Japokuwa kucheza kwa mtoto ni kitu cha kawaida, basi ajilazimishe kuacha utoto kufanya mambo anayotakiwa kuyafanya sasa hivi.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kuacha maoni yako kwenye comment.